Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, viongozi wote wa chama, katibu mkuu wetu wa chama, naibu katibu mkuu wote wa kutoka Zanzibar na bara, viongozi wa mabaraza na watu wote walioungana na sisi wa Tanzania. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kuwapongeza sana kwanza kwa jinsi ambavyo makao makuu yetu imekuwa na creativity ya hali ya juu. Tunapitishwa kwenye turbulence kubwa, na kwa kawaida bahari iliyotulia haitoi nahodha imara. Sisi tumeprove kwamba tuna manahodha imara kwa sababu tunapita kwenye turbulence ambayo kihistoria hakuna chama kimewahi kupitishwa. Ukiacha vyama vya kiukombozi ambavyo vilipitishwa miaka 1950 kuja 60 wakati wa ukombozi wa bara la Afrika. Viongozi wetu wanatekwa na serikali iliyojaa hofu, serikali dhaifu ya Rais Samia. Watu wetu wanapotezwa, tunazuiliwa kila kona kufanya shughuli zetu kwa sababu Samia hana uwezo yeye na serikali yake kushindana na chama chetu kwa hoja, kwa sera. Wamefanya nchi yetu imekuwa maskini, wanauza rasilimali zetu kwa Wachina na wageni wa Arabu, wazungu wanapewa mali zetu kwa bure kabisa, huku watu wetu wakiteseka. Kwa hiyo hawana namna wanaweza kwenda kujibu hoja hizo tukikutana kwenye meza, na ndio sababu pekee hofu hiyo ndio imemfanya Rais Samia kutumia vyombo vya dola kumkamata mwenyekiti wetu, kumfungulia kesi mbaya ya uhaini, kwa sababu ndio mshindani mkuu wa kwake ambaye anamuogopa sana, ili asiwepo wakati Samia anafanya hicho kinacho msimamo wa tu za kura chama kikuu, hakuna uchaguzi chochote kinacho na
Makamu, network yako iko chini kidogo. Ukiweza kupaki gari itakuwa vizuri, upake kwenye network stable ili usitembee network ikawa inacheza cheza. Kama unaweza kupaki pembeni. Samahani.
Sawa, hapo vipi hapo? Kama nasikika vizuri niendelee.
Tunakusikia vizuri, endelea.
Aya, unaweza kupaki hapo ili niendelee. Kwa hiyo nataka kusema kama nilivyosema kwamba serikali dhaifu ya Rais Samia inatumia mbinu ambazo sio za kidemokrasia kujaribu kusilence mapambano haya, lakini kwa hakika nataka niwaambie Watanzania tutashinda, na nataka niseme sisi tuna bahati moja, kizazi chetu hiki kina bahati moja kwamba tunapigana katika kipindi ambacho leo hata tukifungiwa mikutano kama katibu mkuu wetu alivyosema, chama kimewekwa kwenye lockdown, lakini tuna uwezo wa kukutana hivi. Zamani wakina Mandela na wengine na wakina Nyerere walipokuwa wanapigania uhuru hawakuwa na fursa hizi za kidigitali ambazo sisi tunazo. Walikuwa wakishambuliwa, habari zao haziwezi kwenda, hawawezi kufikisha taarifa kwa muda, watu wakitekwa inachukua muda mwingi sana. Steve Biko alichukuliwa, imechukua siku nyingi mpaka watu kuja kujua kwamba Steve Biko amechukuliwa na ameuawa na mabaki yake yakapatikana. Lakini leo pamoja na kwamba watu wetu wanatekwa, lakini inakuwa rahisi kwa taarifa kuwa conveyed na kufikia umma. Nataka niseme neno moja tu kwa uhakika kwamba wote wanaohusika na uhalifu huu watawajibika na sio siku nyingi. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni la kwanza la kufungulia, lakini niseme mambo kama maazimio ya chama chetu ambayo tumefanya mkutano mkuu nani kamati kuu hivi karibuni na yakatoka maazimio. Sasa tutakuwa tunayatoa hatua kwa hatua, na nimesisitiza tangu muda mrefu kidogo kwamba tutakwenda hatua kubwa zaidi, na Watanzania wajiandae. Hatutakubali Samia ajihalalishe, watumie zaidi ya bilioni 500 za Watanzania, bilioni 700 kufanya unajisi unaoitwa uchaguzi, alafu apate uhalali ambao hastahili.
Kwa kweli hastahili, kwa sababu anakamata vyama vingine ambavyo vinapaswa kushindana naye, anaviweka ndani, anakamata viongozi, anawafungulia kesi za uongo, anatumia mbinu zote chafu kuhakikisha kwamba anabaki kwenye madaraka bila kuangalia athari. Kwa hiyo hawezi kupata political legitimacy, na sisi tutahakikisha kwamba hiyo political legitimacy hawezi kuipata, awe kama atajiweka madarakani au amejiweka kwa njia za kijeshi au amefanya kuu ya kuteka mamlaka ya wananchi kwa kutumia vyombo, lakini sio kura za wananchi. Kwa msimamo wa chama chetu na ambao nawaomba Watanzania waendelee kuunga mkono, hasa baada ya haya yaliyojitokeza ambayo tunazidi kuyajua, ni ule ule, ni msimamo wa no reforms no election. Kamati kuu imeendelea kuubariki huo msimamo. Kwa hiyo mapambano ya no reforms no election yaendelee kwenye vijiwe, kwenye kumbi, kwenye mabasi, kwenye mitandao ya kijamii. Msimamo wetu wa no reforms no election uendelee, kwa sababu moja, daftari la wapiga kura ambalo tumelilalamikia na mfumo mzima wa namna ya kuandikisha wapiga kura na kupata wapiga kura halali umethibitika. Sasa leo anapotoka kiongozi wa juu kabisa kama Balozi Humphrey Polepole kusema jambo ambalo tumekuwa tukililalamikia miaka yote, anatusaidia kuthibitisha. Na mimi nashangaa kwamba mtu anaweza kutoka tu huko mitaani akasema Humphrey anasema uongo. Humphrey amekuwa katibu mwenezi wa CCM, anasema yeye wakina Kailima ndio walisanifu hii mifumo wakaiunganisha. Sasa leo inashangaza mtu anaweza kukurupuka tu kutoka mitaani akapingana na Humphrey bila hoja, kwa sababu mamba akitoka kwenye maji akakwambia nimetoka kwenye maji, nimemwacha samaki anaumwa, wewe ambaye hauko kwenye maji huna sababu yoyote ya kumbishia yule mamba, kwa sababu mamba ametoka majini. Humphrey ametoka kwenye pool ya CCM, anatuambia ambacho CCM wanafanya. Sisi tunaamini alichokisema Humphrey ni sahihi, na ndio jambo ambalo tumekuwa tukilisema siku zote. Tunataka for once tulete sanity, tulete usafi kwenye mifumo ya uchaguzi wa nchi hii ili kura ya mwananchi inapopigwa iheshimike. Kwa hiyo ninawasisitiza Watanzania waendelee na msimamo wa no reforms no election. Maazimio hatua tutakazochukua ni kama ifuatavyo. Moja, tutaandika barua ya kuomba kushinikiza taasisi za kimataifa, kuomba taasisi za kimataifa kuishinikiza serikali ya Tanzania na mifumo yake, tupate electoral observers kutoka nje ya nchi waje waangalie hiyo mifumo ikaguliwe na iwe wazi kwa Watanzania, kwa sababu hizi kura ni kura za Watanzania. Huwezi kuwa wewe ndio unatuhumiwa alafu wewe huyo huyo ndio unatoka kujisafisha. Yaani Kailima ametuhumiwa kwa kufanya uovu kwenye mifumo, kuchukua mifumo yetu kuiunganisha na mifumo ya CCM, alafu yeye huyo huyo anatoka kuja eti kujaribu kujisafisha, kusema kwamba mifumo iko sahihi. Tutaamini mifumo iko sahihi kama sisi na observers wengine na wadau wote wa kiuchaguzi wataruhusiwa kuingia kwenye hiyo mifumo na kuikagua na kuona kwamba hiyo mifumo inafanyaje kazi, kwa sababu hiyo mifumo sio uhai ambao Mungu tu ndiye anajua uhai wa mtu unaishia wapi. Hiyo ni mifumo ya kibinadamu na inatuhusu, inahusu maisha yetu. Lazima tuhakikishiwe kwamba tunaingia na kuikagua. Kwa hiyo tutaandika barua kwa US, tutaandika Umoja wa Mataifa, tutaandika EU, tutaandika USA, Marekani, kuwaambia mifumo yetu imeingiliwa na imeunganishwa na mifumo ya CCM, inaiba uchaguzi. Kwa hiyo kama hawaruhusu mifumo hiyo kukaguliwa, hizo nchi zisiwe tayari hata kutoa misaada kwa nchi ambayo uchaguzi umebakwa, umefanyiwa ni kuu, ni kama military coup tu, yaani imefanyiwa mapinduzi na watu wanajiweka kwenye madaraka kimapinduzi kwa kudanganya kwamba ni njia za kidemokrasia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo chama chetu kitafanya ni kuandika hizo barua, na nafikiri viongozi na katibu mkuu na timu yako Mwanze immediately na mtazitoa kwa Watanzania wajue tumeandika kutaka observers waje kupitia mifumo yetu. Tutaandika barua ya kuomba kwa udharura African Union, East Africa Community, Mahakama ya Afrika na mahakama zingine zote kuweka shinikizo kwa Tanzania kwa sababu tumesaini mikataba mbalimbali ya haki za kijamii, haki za kiraia, haki za kidemokrasia, haki za kiuchaguzi kwenye dunia hii na Afrika. Waje wakague mifumo hiyo ya TEHAMA kujua malalamiko yetu sisi Chadema na malalamiko ya wananchi kuhusu wizi wa kura. Kwa hiyo tuta engage pia East Africa, African Union na vyombo vingine vyote vya Kiafrika kwenye kukagua hiyo mifumo. Tutaandika barua, na hili nataka litoke hata kesho au kesho kutwa. Tutaandika barua kwa wakuu wa majeshi yote nchini kuwaarifu hali ya hatari ya nchi yetu kwa sababu mifumo yetu imeingiliwa. Kwa tutaandika barua kwa mkuu wa majeshi, tutaandika barua kwa IGP, tutaandika barua kwa vyombo vingine vyote ili wasije wakasema haya mambo hawakuyajua, ili kuomba hiyo mifumo ifanyiwe ukaguzi haraka, kwa sababu hiyo mifumo ni mifumo inayohusu uhai wa nchi yetu na inaweza kuleta athari kubwa sana za kiusalama kama haitakaguliwa kwa yale maneno ambayo Humphrey Polepole ameyasema, ambayo actually tulikuwa tunayajua, lakini baada ya kuwa yamesemwa na mtu ambaye ni competent authority, hatuwezi kupuuza. Kwa hiyo tutaandika barua kuwaarifu vyombo vyote hivyo vya ulinzi na usalama ili kuingiliwa na kuangalia mifumo hiyo na kukagua matatizo yaliyomo kwenye mifumo. Tutaandika barua kwa viongozi wa dini zote kuwaomba wawaambie waumini wao wasishiriki uchaguzi hadi uchaguzi utakapokamilika, maana kuna tuhuma nzito ya CCM kuingilia mifumo. Wamekuwa wakiiba uchaguzi, lakini sasa kuna tuhuma ya wazi ya CCM kuingilia uchaguzi. Na hili naomba nilisisitize, itakuwa ni jambo la ajabu sana viongozi wa dini kushiriki kwa njia yoyote kwenda kusafisha unajisi wa CCM ambao tayari tuna taarifa za uhakika kwamba umeishaingiliwa. Kwa hiyo tutaandika barua kuwasihi viongozi wa dini zote, kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye hataki dhuluma. CCM tayari wameshafanya dhuluma. Kwenda kuwasaidia kuhalalisha ni kuchafua dini zetu, ni kuchafua imani zetu. Kwa hiyo tutawaandikia na wao kuwaomba wasishiriki. Na mwisho tutawaambia Watanzania, na tunaomba tuwaambie wajue kuwa uchaguzi wa Tanzania umenajisiwa, hivyo wasiwe sehemu ya unajisi huo. Na hili naomba nitumie nafasi hii kuambia, na tutatoa kama nilivyosema huko nyuma, tutatoa tamko hivi karibuni la hatua zaidi za kuchukua, lakini kwa sasa nawaomba Watanzania wasishiriki kwa aina yoyote kwa hicho kinachoitwa campaign, kwa hicho kinachoitwa si shamra shamra, au kuposti au kushiriki kwa aina yoyote kwa unajisi huo ambao unakwenda kuchukua bilioni 700 za kwetu, huku watu hawana maji, huku watu wanakufa mahospitalini, huku watu hawana barabara, barabara za nchi nzima zimeharibika, wanafunzi hawana mikopo, hawana maisha, watu wanalala njaa, fedha zinakwenda kutumika kwa unajisi, kwa uongo. Kwa hiyo wasiwe sehemu ya kwenda kuharibu fedha za nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio maazimio matano ambayo kwa sasa tunatoa kabla ya siku ambayo tutatoa tamko kali zaidi ambalo tutaomba Watanzania wote washiriki ili kuwarudisha hawa watu kwenye sense ambayo wana kiburi ambacho hakijawahi kutokea. Asanteni sana na Mungu awabariki.